Bishop Mara, Professor David Kodia.
Viongozi kutoka kaunti ya Siaya wanaoegemea mrengo wa Azimio wamekaribisha jitihada za kuwaweka pamoja Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kwenye meza ya mazungumzo, lakini wanataka upande wa serikali kutimiza masharti kadhaa kabla ya mazungumzo.
Kwa
Miongoni mwa masharti ambayo viongozi hao wakiongozwa na Gavana James Orengo na wabunge Otiende Amollo, Samuel Atandi na Daktari Christine Ombaka wanasema Rais William Ruto aombe radhi familia za wahanga na manusura wa maandamano ya hivi karibuni ya kupinga kupanda kwa gharama ya maisha.
As a condition precedent, the Ruto regime must accept to pay compensation for our people who have been killed.
We are aware that the intention of this regime was to have Raila Amolo Odinga. And the way to access him was to start by dealing with his bodyguard so that he's exposed.
Akizungumza mjini Uyoma Magharibi, eneo bunge la Rarieda, wakati wa hafla ya maombi ya Maurice Ogeta, mlinzi wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliyetekwa nyara na baadaye kuachiliwa, Gavana Orengo amesema wanahimiza mazungumzo yatakayochochea amani.
Kenya cannot go on any different path but other than the path of peace and dialogue. And Raila Amolo Odinga has always followed the path of peace and dialogue.
Naye kinara wa chama cha Roots Party of Kenya George Wajackoyah alikuwa na haya ya kusema.
Wamempeleka kwa forest, wakampeleka Lake Victoria, Lake Nakuru. The torture days are back. And the person who has brought torture is none other than Gachagua. It's none other than Ichung'wah. It's none other than Ndindi Nyoro. It's none other than Moses Kuria, who even predicted the death of Raila. Washindwe, si ndio?
Na kuhusiana na serikali, wataka viongozi wasitishe maandamano kwani siyo suluhu ya kupunguza gharama ya maisha. John Makuba, K24 TV.